Pride.
Sisi tuko chini ya kanda maalum ya Dar es Salaam. Kanda maalum ya Dar es Salaam inaongozwa na afande wetu Muliro Jumanne Muliro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi. Anawasalimia sana. Kadhalika nimeongea na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, mwenye dhamana ya kusimamia kikosi cha usalama barabarani na operesheni zake kwa ngazi ya taifa, Afande Ramadhani Ng'anzi, lakini pia amesema niwafikishie salamu zake. Nimesema na afande RPC dakika chache kabla sijaja hapa, Afande Mtatiro Kitinkwi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, alitaka kuja katika hatua za mwisho za kuungana na sisi, akapata dharura nyingine. Amesema kwamba alikuwa hamu sana kuja kusema na ninyi, lakini pia niwasalimie. Anawapa salamu nyingi sana. Niwapongeze ninyi nyote wanafunzi ambao mmehudhuria mafunzo haya kwa kutenga muda wenu wa kuweza kwenda kuhudhuria mafunzo kwa lengo la kuongeza maarifa, lakini mafunzo haya yanajengea uwezo wa kukaribiana na changamoto zote zinazojitokeza pale mnapokuwa barabarani mkiendesha vyombo vya moto kwa nafasi yoyote, whether iwe ni pikipiki, iwe ni bajaji ama ni gari, lakini pia na chombo chochote cha moto kinachokuwa barabarani. Mafunzo haya ninaamini yatawabadilisha kifikra, lakini yatawabadilisha katika uendeshaji wa mazoea mlikuwa mkiutumia. Ninaamini wengine mlikuwa mkiendesha magari lakini hamkuwa mmepata maarifa na kuongezewa uwezo na ujuzi. Sasa mnakwenda kubadilika. Kipekee nipongeze sana chuo, nipongeze mkuu wa chuo, niwapongeze wakufunzi wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya, na sisi tunatembea kifua mbele kwa sababu chuo hiki chuo ni cha kwetu sisi polisi, na sisi ndio wenye dhamana ya kusimamia. Kwa hiyo tukiamini kwamba mwanafunzi yoyote anayepita kwenye chuo cha polisi atatoka mwanafunzi bora, atakuwa ni dereva bora na sio bora dereva. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, na ninaamini kabisa hawa wanafunzi walioko wote mbele yetu watakuwa ni wanafunzi bora. Serikali imefanya juhudi kubwa. Serikali chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa, wote tunashuhudia, ya kutengeneza miundombinu kwa Dar es Salaam hapa. Mimi nilitoka hapa kama miaka 5-6 iliyopita, lakini nimekuja nimeshangaa kila mahali ni lami. Mitaa yote ya Mwananyamala ya wapi ambako nilikuwa nimeiacha ikiwa ni barabara za vumbi, sasa hivi ni lami. Ni maboresho makubwa sana katika suala zima la miundombinu, na maboresho hayo yanawalenga ninyi moja kwa moja, kwa sababu ndio ambao mtakwenda kutumia miundombinu hiyo. Sasa maboresho ya miundombinu hiyo, serikali lengo lake ni zuri, kwamba muitumie vizuri miundombinu hiyo, lakini sasa miundombinu hiyo isiwe ndio njia ya kwenda kuzimu. Na yote hayo yanawezekana kukawa na nidhamu katika uendeshaji na matumizi ya vyombo vya moto pale tu mtakapokuwa mmepata mafunzo ya kutosha, mkaongezewa maarifa ya kutosha kama hili ambalo sasa mmefanikiwa kulipata. Tujipigie makofi. Mafunzo haya lengo na madhumuni, mbali ya kuwajengea ninyi uwezo wa kutanzua changamoto zinazokuwepo barabarani, Lakini pia yana lengo la kupunguza madhara yatokanayo na ajali ya vyombo vya moto barabarani. Nataka niwaambie, eneo ambalo linateketeza maisha ya watu wengi, Watanzania wengi wasiokuwa na hatia, eneo ambalo linaacha Watanzania wengi wakiwa ni walemavu, ni eneo la matumizi yasiyo sahihi ya barabara. Sasa lengo la kufanya mafunzo haya ni kuhakikisha tunaondoka katika eneo hilo la kusababisha madhara haya, ili sasa barabara ziwe katika matumizi sahihi na malengo yaliyokusudiwa. Kama alivyosema mwenyekiti, ya kumpongeza mkuu wetu wa jeshi la polisi ambaye ndiye amepewa dhamana ya kusimamia usalama wa nchi hii pamoja wa raia na mali zao. Na mimi pia niungane na mwenyekiti kwamba kama kuna maeneo ambayo yalikuwa kimuumiza kichwa mkuu wa jeshi la polisi nchini kwa kusababisha madhara makubwa, basi ni eneo la ajali za barabarani. Na maana mkuu wa jeshi akaagiza kwamba sisi sote wenye dhamana tutoke, tusijifungie maofisini, kuweza kupeleka mafunzo, na mwitikio umekuwa ni mkubwa. Lakini mnaona jinsi ambavyo chuo chetu cha jeshi la polisi kinavyofanya kazi kubwa, yote ni katika kutekeleza maagizo ambayo yametolewa na mkuu wetu wa jeshi la polisi nchini ili kuweza kupunguza matukio ya ajali na madhara yatokanayo na ajali za barabarani.
Sasa nyinyi mliopata mafunzo muwe, sisi Wangoni tunaita change agent. Yaani nyinyi muonyeshe chanzo cha mabadiliko kwa wengine, muonyeshe utofauti. Mtu akiona ashangae hao bodaboda wa Tanzania au wa nchi gani? Awi? Kwa hiyo sisi tunategemea makubwa kutoka kwenu. Tunategemea kupungua kwa makosa hatarishi ya waendesha pikipiki na bajaji, makosa na madereva magari wako hapa eh? Awi? Lakini tunategemea kupungua kwa makosa yenye kero kwa jamii. Tunaelewana? Mwisho kabisa, kuna operation inaendelea kali sana huko. Tumezungumza hapa kirafiki, tumekuja kufunga mafunzo, lakini operations zinaendelea za makosa mbalimbali ya hatarishi. Tunapozungumza hapa kwa amani, kwa upendo, lakini kwenye field, kwa sababu nyinyi mmeshapata elimu, kuna wengine wanasema anakamatwa ampakia mshikaki kwa mfano, anasema mimi umenisahau, ulikuja kutufungia mafunzo. Yaani wewe ndio inabidi nikusokote zaidi, kwa sababu kumbe ulipata mafunzo lakini bado unaharibu.
Kwa jina naitwa Sadiki Godigodi, ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation Taifa. Kwanza kabisa makusudio na malengo ya kongamano hili ni kuhitimu kwa mafunzo kwa vijana wetu wa madereva wa bodaboda maarufu bodaboda au pikipiki, kwa kuhitimu mafunzo yao kupitia chuo cha Jeshi la Polisi usalama barabarani. Kwa hatua hii tunawapongeza tukiwa pamoja na mkuu wa polisi usalama barabarani RTO kwa ajili ya kuhitimu na kupata vyeti vyao hapa. Hii ni hatua kubwa kwao, ni hatua ambayo inaweza kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa uzembe wa kutokufahamu au kutokujua sheria za usalama barabarani. Lakini pia watakuwa ni waalimu kwa wale ambao hawajapata mafunzo haya, lakini pia watakuwa ni waelimishaji zaidi pia kwenye jamii inayowazunguka katika maeneo yao ya vituo vyao vya kazi. Hili ni jambo ambalo tumejaribu kama viongozi kuwaasa, lakini pia kuwapongeza kwa hatua hii na jukumu hili wanakwenda nalo. Na hii yote ni kwa sababu ya miundombinu ambayo tumekuwa nayo ambayo imezidi kuimarishwa na kutengenezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo amekuwa akiimarisha zaidi miundombinu ya barabara. Na hii pia inatufanya pia tuwe ni watunzi wa kutunza miundombinu hii bila kuharibu, kwa sababu gharama ambazo zinatumika kujenga miundombinu hii ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo lazima tumuheshimishe Mheshimiwa Rais.
Lazima mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tumwekee mazingira mazuri na ushirikiano mzuri. Lakini pili, tumpongeze mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP kwa namna ambavyo anaonesha ushirikiano kwa jamii ambayo inamzunguka kwa kulinda usalama na mali zao, lakini pia na ushirikiano ambao unafanywa na jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kupitia Afande Muliro Jumanne Mulimo.
Wageni waalikwa wa vyombo vya habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku hii ya leo.
Wote tunawapongeza kwa hatua hii ambayo wanaifanya kwa kushirikiana na jamii hii ambayo tunayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia kutoa shukrani zetu.
Asante.
Kwa majina naitwa Abel Tito Chaula.
Usiangalie jana
Mafunzo haya yamenifundisha matumizi sahihi ya barabara na alama zake, pia namna gani naweza nikajiokoa na ajali zisizotarajiwa na zile ambazo zinakuja kwa makusudi.
kwa hasira, wala kesho kwa uoga, bali litazame leo kwa hekima na busara, huku ukimtanguliza Mungu kwa kila jambo. Awe basi mpatie mgeni rasmi risala hiyo kwa ajili na kumbukumbu.
Uendeshaji wa kujihami kwa ajili ya kujiokoa na kuwaokoa wengine wanaotumia barabara. Na kiujumla inatakiwa yamenibadilisha katika namna ya kuendesha vyombo vya moto barabarani na kuzuia ajali ambazo mara nyingi zinatokea bila kutarajia au kwa watu kukusudia, kwa sababu unaweza kuwa uko sahihi lakini mwingine akawa hayuko sahihi akasababisha ajali.
Awe basi jambo linalofuata sasa ni ugawaji wa vyeti, lakini kabla ya ugawaji wa vyeti, mwenyekiti wa tangazo kwa kupokea ushauri kutoka taasisi ya amani, taasisi za kidini, vikundi na makundi maalum.
Kwa hiyo tumejifunza namna ya kukwepa ajali zinazotokea kwa makusudi na zile ambazo zinatokea kwa kusababishiwa.
Mafunzo yataendelea hapa kuanzia siku ya Jumatatu.
Ukitaka inzi wasikufuate, itikia acha kula vilivyooza. Awi? Ukitaka inzi wasikufuate, ukitaka inzi wasikufuate. Afande DTO amezungumza hapa kwamba kuna operation kali inafanya nini? Vyombo vya habari siku na siku vinazungumza kwamba kuna operation kali zinafanya nini? Sasa wewe uliyebahatika kuja hapa kuja kupata mafunzo, unatakiwa uwe mjumbe kwenda kuwatangazia wengine kwamba kuna 1, 2, 3 kinafanyika hapa. Uwepo wangu huu nashukuru kwa sababu kuu ngapi? Mbili. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu katika vitabu mbalimbali vya dini amesema kwamba tafuteni elimu kokote. Kwenye Al-Qur'ani Karimu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tafuteni elimu hata China. Lakini ukisoma kwenye Injili ya Mathayo 10:10 anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, nanyi mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tazama mimi ni pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Awi? Sasa ukirejelea msemo huo anaposema mkahubiri Injili, Injili ni nini? Injili ni habari njema. Elimu tuliyoipata ni nini? Ni habari njema. Kwa sababu hiyo haya yote yanakuja kukoreleti na yote ambayo yanapatikana katika vitabu vya dini. Cha muhimu, ukitaka inzi wasikufuate, ukitaka inzi wasikufuate, mbarikiwe sana. Asanteni sana.